Ili tuweze kutengeneza viongozi, tunahitaji wakuu wa wilaya wenye nidhamu, madiwani wenye nidhamu na maadili, na viongozi mbalimbali, mpaka na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji wenye maadili. Hawa watu hatuwezi tukawapata mtaani, hawa watu tunawapata kwenye familia. Kwa hiyo ndugu zangu wana Bonchugu, tunapoongelea siku ya familia, uimara wa familia, tunaongelea amani, upendo ndani ya familia yetu. Watu wakiwa wanachumbiana, anaambia unajua mimi nakupenda sana, unajua wewe sijawahi kuona mwanamke wa hivi. Yaani wewe hata nikisimama na wewe pale kijijini, watu wote lazima watasema kweli huyo ni mwanamke. Wewe ndio mwanamke pekee, sifa kama zote na upendo kama wote. Je, tunaendelea nao baada ya ndoa? Tunaendelea nao baada ya kuwa na familia? Tukishajenga familia imara, tuna uhakika kabisa tunatoa watoto na kizazi kilicho bora. Familia zikiwa bora na imara, hatuwezi kutengeneza magaidi, hatuwezi kutengeneza wezi wa ng'ombe. Nimeambiwa hapa kulikuwa na wizi wa kuku. Uongo jamani? Hivi kweli mtoto anayetoka kwenye familia bora anaweza akaiba kuku? Kwanza kuku hapa shilingi ngapi? Yaani mheshimiwa diwani, kuku bei gani?
Kuku ni kuanzia shilingi 8,000 hadi 15,000.
Kuku ni shilingi 8,000 hadi 15,000. Hivi kwa mfano leo nikikupa 15,000, kwa mfano hapa tumetoa zawadi 10,000. Hiyo 10,000 unaweza ukajenga nyumba. Unahitaji kuiba kuku wangapi mpaka ununue baiskeli? Baiskeli inauzwa shilingi ngapi?
150,000. 150,000.
Baiskeli inauzwa 150,000. Kwa hiyo ili ununue baiskeli lazima uibe kuku 15. Kwa hiyo ukiiba kuku wa kwanza mpaka wa 15 utakuja akamatwa tu. Ukikamatwa unapelekwa kwenye ritongo, si ndio? Kuku mmoja unaenda kulipa kuku wangapi kwenye ritongo?
Ng'ombe 5.
Kwenye ritongo ni ng'ombe 5. Kwa hiyo unaiba kuku unaenda kulipa ng'ombe. Kwa mimi nadhani nisisitize tu kwamba hii tabia ya wizi ni tabia inayotuongezea umaskini. Wezi wana tabia za kimaskini. Wezi wana tabia za wivu, husuda. Yaani unamuona mwenzio anaanza kupata, anaanza kujenga, unaenda kumuibia. Badala ya kwenda kumuuliza, wewe mwenzangu umefanyaje mpaka umeweza kupata hivi vitu na wewe upate. Matokeo yake unataka kumrudishe nyuma wakati na wewe unarudi nyuma. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba tunahitaji kuwa na familia imara katika taifa letu ili kupunguza uhalifu, ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaenda shule. Familia iliyoregarega ni kama ya kwenye kata ya Sedeko. Kata ya Sedeko ni familia moja. Niliposema na familia nyingi watu walistuka. Nikaanza kusema na familia yangu mimi na mke wangu, nina familia ya wilaya yangu ya Serengeti, nina familia yangu ya Tanzania na nina familia ya dini yangu kule na Kosani. Sasa tuongelee familia yetu ya kata ya Sedeko. Je, hii ni familia imara? Tumesema hapa dumisha amani na upendo kwa familia imara. Je, Sedeko ni familia imara? Juzi juzi tulikuwa tunajenga madarasa hapo sekondari kwa vyumba vitatu, viwili. Vyumba viwili vya madarasa.
Tumeongezea kimoja tena.
Kuna watu hapa hawataki kujitokeza kutoa viashiria. Wanataka watoto wao wasome ila hawataki kuwajengea pa kusomea. Hii ni sawa kweli? Ni sawa? Mnaona aibu, mmenyamaza kwa sababu ndio nyie ambao hamjitokezi. Hii sio sawa. Hatuwezi kupata maendeleo kama hatujitokezi kuchangia shughuli za maendeleo.
Na endapo atatokea mtu kukuambia usichangie maendeleo, huyo mtu muogope kama ukoma. Huyo mtu hana maana kabisa kwenye maisha yako. Akina baba mpo? Kuna baba anayeamkaga asubuhi hana mpango kazi wa familia yake ya siku hiyo. Wote sisi tunaamka tunajua kwamba wewe fulani utaenda kuchunga, wewe kafate maji, sisi wengine tunaenda kushika sheri kulima. Uongo? Kuna familia ambayo haifanyi hivyo. Ndio maana neno familia linatokana neno la Kilatini likiwa na maana ya mtumishi. Familia ni utumishi. Huwezi ukawa na familia ambayo wewe sio mtumishi. Familia ni utumishi. Kama unapenda kusema kwamba hii ni familia yangu, maana yake ninyi ni watumishi wa kila mwenzi wako. Ukisema sisi tuko familia moja, maana yake kazi yenu kubwa ni kutumikiana. Baba akafanye kazi, nunua kitenge mletee mama, mama amechemsha maji, kuna ugali na kuku, kuleni mshibe, muendelee na kutumikia vyema. Uongo? Mbona kwenye kutumikia vyema mmecheka? Kaagiza kakiingia unatumikia vyema. Si unajua tulikuwa tunataka kula watu tunasema tupate utujalie na nguvu za kukutumikia vyema. Sasa kama ujara utatumika vyema? Lazima ule ushibe ili upate nguvu ya kutumika vyema. Kwa hiyo familia ni utumishi na mwanafamilia ni mtumwa. Lakini huu ni utumwa wenye heri, sio ule utumwa wa zamani wa kufungwa minyororo wa wale wakandamizi wetu, watesi wetu. Huu ni utumwa mzuri. Ukiwa kwenye familia bora, ukiingia kila mtu anaona hamu ya kumhudumia mwenzie. Kuna familia ambayo watu wahudumiani, ukifika ukiingia wanasema subiri nitakuletea kiti. Huo ni utumwa, unaenda unaleta kiti. Jamani nasikia mikono yangu michafu. Usiinuke, nitakuletea maji ya nini? Ya kunawa. Hiyo ndo inajenga familia. Sasa tunapojenga familia, familia kutoka kwenye nyumba yako inakuwa inakwenda kwenye jumuiya, jamii. Unapofika kwenye jamii unatumwa. Tunataka kujenga shule, tunahitaji mawe. Tunaamka wote tunaenda kuleta mawe, tunaenda kuleta mchanga, tunaleta maji, tunaweka nguvu zetu, tunajenga shule nzuri na bora, na watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Itakuwa ni aibu na ajabu sana kwa mkoa wa Mara ambao ulishawahi kutoa viongozi waandamizi kwenye taifa hili, tukaanza kupuuza elimu, tukaanza kupuuza maendeleo. Hivi nyewe mnafikiri wale wazee wote waliokuwa wamekaa pwani walikuwa wajinga kumteua Nyerere awawakilishe UN? Walikuwa hawana akili eh? Kanyerere kalikuwa kanaongea Kiingereza akisema anasema, you know.